Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kuwa kwanza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Bana, kutokea pale Mtwara Tandahimba Chitohori pale, nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametangaza rasmi kuwa bana kwa sasa hayupo tena kwenye mahusiano na mrembo Poshqueen na kuwataka bana watu wasimuhusishe na mahusiano yoyote, kwani bana ameamua kuwa single ili bana ajiweke sawa baada ya kuachana na mpenzi wake huyo. Pia Harmonize pia amedai kuwa heshima yake kwa familia ya Poshqueen ni kubwa sana, hivyo bana hawezi kumuongelea vibaya. Na kama unavyoona hiyo posti hapo juu, huo ndio ujumbe wa Harmonize ambao ameweza kuposti kwenye Instagram yake mpaka ukapelekea watu wengi zaidi wakawa na maswali. Harmonize ameandika mengi sana kama unavyoona hapo. Kwanza ameanza kusema kwamba alisema naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I'm not proud on God. Umeona? Akasema siwezi kukificha nilichokiweka public. Akasema ukimya wangu unachagizwa na kuhofia kauli yoyote. Umeona bana, ikaibua mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Haya, akasema hatuko pamoja for goods, yani kwamba hawako pamoja kwa uzuri. Akasema ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea limepangwa na Mungu. Akasema kwa hiyo sio waumini sana, basi tusisikilize hata mwisho kabisa. Kwa hiyo ni moja pia kati ya maneno ambayo Harmonize ambayo ameweza kuyaposti kwenye Instagram yake, na watu wengi zaidi wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na Harmonize, why ameamua ku move on, lakini kwa sasa hivi atakuwa na role na nani, atakuwa anatoka na nani. Kwa hiyo watu wengi zaidi wamekuwa wakitamani, lakini kama utakuwa unakumbuka Harmonize tangia wiki iliyopita amekuwa mwenyewe hata akiwa nyumbani akiwa swimming yuko mwenyewe, lakini hatuoni picha picha zile, hatuoni, kuna mambo mengi zaidi hatuyaoni yakiwa yanaendelea kwa kati yake pamoja na mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi sio wapenzi, Poshqueen. Kwa hiyo watu wengi zaidi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi why Harmonize ame move on, lakini huenda kuna mambo mengi sana ambayo yako chini ya pazia ambayo mtu mzima Harmonize hataki kuyaongelea, na amesema kwamba anaiheshimu zaidi familia yake na hatutaka kuongelea mambo ambayo yanamhusu yeye pamoja na Poshqueen. Wewe maoni yako ni yapi kwa mahusiano yako kama muda mfupi tu na kuweza kukatika? Kumbuka pia Harmonize alimtangaza Poshqueen kuwa balozi wa Bukua, umeona bana, Lakini kwa sasa hivi tumeona mahusiano yamevunjika, hatujajua nini ambacho kinaendelea. Harmonize amemsifia sana Poshqueen kwa mambo mbalimbali. Binafsi wewe mwenyewe utakuwa unaona alivyokuwa anaenda naye, kama ni Mwanza, kama ni wapi, na alisema baada ya kufikisha miaka 30 alisema kwamba yeye ametulia sasa hivi na hato jihusisha tena na wanawake, na mwanamke wake ni huyo mmoja, na wanataka kufunga ndoa na maisha mengine ya kila siku yaweze kuendelea. Harmonize ni nani sasa hivi atakuja kuwa naye na watulie na wajenge familia? Unaweza pia kutuandikia kwenye comment hapo nini hasa ambacho kinamhangaisha Harmonize, na Harmonize pigo zake ni kupenda wanawake wenye mashape, na Poshqueen by the way ni mwanamke mzuri na ana shape. Unahisi Harmonize amepungukiwa na nini? Unaweza kuniandikia hapo chini, au Poshqueen alipungukiwa na nini? Unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment. Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.